Maisha haya. Maisha magumu aisee. Yaani baada ya kwenda mbele tufanikiwe, yanazidi kurudi nyuma ili tudhoofiki. Na leo nimeamka vibaya kinyama kinyama. Nilitamani hata apite bosi hapa aangushe kibunda nikiokote. Maisha magumu sana.
Wewe mjomba Pera. Ah, vipi?
Wa fresh mwanangu kama kawa.
Kama kawaida. Ah, mwanangu wewe umekaa kinyonge sana.
Wewe acha mwanangu.
Nakwambia leo umekaa kinyonge sana wewe. Ah, vipi tena?
Nzuri.
Shwari.
Mwanangu nilikuwa nawaza maisha hapa.
Ndio maana natokea kule na kama ushaanza kuchizika chizika fulani ongea mwenyewe.
Mwanangu maisha. Sema kwa sababu umekuja? Lazima kibunda kiwepo.
Sio kibunda baba.
Ah?
Yaani leo mtani kwangu. Sio shughuli yangu imefika leo au umesahau? Ile siku yako kuzaliwa mjomba. Leo ushasahau tayari.
Kwa mwanangu basi yako ndio imefika.
Ndio imefika leo nakata keki saa 12 jioni.
Mwanangu umenikumbusha kitu. Ndio nikakwambia ikifika tu lazima kumwagie maji.
Kivumbi leo.
Fika leo.
Sasa. Ndio leo.
Alafu nilikuahidi kama nitakumwagia maji. Ila hapa maji sina. Tuenzetu mwanangu akumwagie maji.
Ngoja nikwambie. Unajua? Mkojo.
Na mkojo? Hamna shida esi mwanangu sikupingi.
Ngoja nikojoe.
Kojoa mimi nakusikilizia hapa.
Sasa ngoja nikojoe.
Nilipokuwa sina baya. Mimi nakusikilizia hapa mwanangu.
Sasa.
Hapa tu mimi nakusikilizia. Na hivyo nilipokuwa na ubao, nitakula. Oya, nitakula kinyama. Oya, Mwasa huko tena? Ha, unakimbia? Wewe utatoka hapa. Bila shaka umeingia humu ndani. Na wewe kusubiri hapa hapa yani siondoki. Wewe si mwanangu.
Kivumbi leo.
Kwanza hapa kwenye soko kwenu. Sasa taona kwa kutaikataza. Oya, he. Kwanza maji haya hapa. Una bahati. Lazima tu kumwagie, lazima. Hey. Jambo unauza gesi ya kupima? Jambo unauza soda ya kupima?
Kula chuma hicho.
Sasa mjomba, sasa mimi nifanya kosa gani mjomba? Mimi nimekosea njia tu kuja hapa nimemwagegeni na mikubwa ndo.
Una roho vibaya sio?
Hamna mjomba.
Eh.
Mjomba huyu hapa, mjomba huyu hapa, mjomba huyu hapa.
Hiyo staili gani mjomba?
Kumbe ndo alikuwa anamtafuta.
Yaani
Ah!
Mjomba samahani mjomba.
piga push up ishe hiyo.
Mjomba najua upo kazini mjomba.
Piga push up ishe hiyo.
Mjomba. Hata angalia kama hivi mnarombana kuchapua kuchapu, yaani siwezi kufanya hivi mjomba. Mimi kweli nimekosea tu njia katika kutumwa mjomba.
Umetumwa na nani uje kwa mtu? Au nyewe ndo wale wezi eh?
Hapana mjomba.
Nilikuwa nabisha tu mimi nilikuwa napita nimetumwa bamia.
Juzi kati hapo kuna wezi walipita ni nyinyi hapo, wewe na wewe. Alafu wewe
Mjomba nisamehe, lakini mjomba.
yako inachemka, mimi subiri hapo mjomba wangu akuletee kisu. Wewe ndio pale ukate kati.
Mjomba ukitoka mia.
Wapi? Bahati yako.
Kawaida. Kama leo umepoa sana mwanangu. Vipi, ni kwema?
Saumu bwana, unajua Ramadhani hii bwana.
Hata kama mwanangu sasa kidogo jikaze kiume, unajua?
Amini saumu hapo pia kifikiria maisha bwana, sasa hivi maisha bwana, harakati maisha magumu.
Najua sana sometimes ya kuchukua. Maisha ndo haya haya, hamna mengine. Ukiwaza sana utaumiza kichwa.
Kweli.
Lakini kidogo ya akili mambo yako sawa. Alikuwa usiendekeze bwana, maisha magumu, maisha magumu kila siku yatakuwa magumu kweli. Alikuwa ujikaze ujitume mtoto wa kiume. Maisha magumu mpaka lini? Yaani harakati sasa hivi kusema umesana kichwa utaumia. Kwa ujikaze kiume, wewe ni mwanaume.
Kweli, lakini ukiachilia mbali saumu pia unajua sasa hivi maisha magumu.
Hata kama mwanangu sio kinyonge namna hiyo basi.
Kweli.
Maisha ndo haya, hamna mengine. Labda kama kuna vingine unawazia ndugu yangu. Tuambiane.
Ah, ishi nyingine ningekwambia sababu wewe ndo brother yangu, siwezi nikakuficha.
Kama kuna kingine kama kuna kingine useme.
Kweli bwana.
Useme ndugu yangu. Hapana.
Hajakuja. Hajakuja hapo.
Nani tena?
Hajakuja.
Nani? Nani? Nani tena?
Jeshi.
Kafanyaje mke?
Hebu wewe acha kutetemeka, jielezee mtoto wa kiume tukuelewe.
Salimu.
Unajua bado hatukuelewi. Hebu ongea bwana vizuri tuelewe, nyosha maelezo.
Jeshini.
Hebu acha kutetemeka kwanza, mimi ongea vitu vieleweke bwana.
Basi. Hebu nyosha maelezo.
Ukiongea kunatetemeka tukuelewa.
Salimu kafanyaje?
Salimu kafanyaje?
Kuelewi ujue.
Huko ilikotoka sio poa. Huko.
Vipi?
Yaani nilikuwa namkimbiza Salimu birthday yake.
Ikawaje?
Tuache. Yaani Salimu alikuwa ni birthday yake nika anamkimbiza. Ndio kwa karibu na kwao akaingia ndani kwa kaka yake.
Ndio ujifunze.
Sasa ile kutoka nimwage maji kaka yake. Sema ya timba.
Ujifunze. Marafiki wengine sio.
Watu kama haya sometimes unawapotezea tu kwa sababu tulishakwambia mara kibao maskani kwamba Salimu achana naye.
Umeona madhara yake ndo hayo. Salimu sie. Achana naye, atakuingiza kwenye matatizo. Marafiki wengine sio. Salimu sie, achana naye.
Ushaambiwa mara kibao rafiki yangu utakusikia.
Achana naye Salimu, ndio kusikia, kupoteza. Haya ndo madhara yake umeyaona?
Kweli nimeamini.
Umelizika sasa.
Mwanangu mshauri kuniponda hapa kiuno kinaniuma.
Sasa kiuno wakati wenzako wanauliwa kabisa.
Wewe tena una bahati kuelewa.
Mara kibao ushaambiwa, utakuelewa.
Umeona madhara yake?
Hatuna cha kukusaidia bwana, wewe nenda.
Haya ndo madhara yake haya.
Nikuja. Nichangieni hela nipeleke hata
Saidieni.
Salimu tulishakwambia mara kibao.
hospitali au
Hii mara ngapi?
Wewe mwenyewe mpaka sasa una shilingi ngapi? Wewe mwenyewe mpaka sasa una shilingi ngapi?
sina 10.
Hapo mjomba, sisi kuchangia hapa tuna uwezo. Kwa hiyo bila kupanda hali. Marafiki wengine sio mjomba. Salimu achana naye hafai.
Sasa kama mna
Na madhara yake haya.
Ah, wewe nenda.
hata mimi zangu nyumbani.
Ushaniharibia mudi. Ushaniharibia mudi yangu pia hapa maskani.
Bado mng'ang'ania.
Ushaniharibia hata mudi kabisa rafiki zangu.
My dad is hero. Anabuma ame bananga mtaani huko kote kisanga, anazunguka kumaliza waganga kila kona. Imani tena shida zimemwandama, mama na msaka mwana, baba amechacha. Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kimekaa.
Bwana Pera. Pera. Ah, vipi mwanangu? Ah. Yaani kila ninapokutana na wewe mwanangu una mawazo mjomba eh. Ah, vipi? Alafu vipi? Mbona unatembea kama vile wewe ushakuvunja bikra au malindi tayari?
Mwanangu matusi ya.
Matusi. Malindi tayari.
Mwanangu dharau.
Dharau.
Kwa huyu mwanamke mpaka nitolee bikra. Kuja kwa. Hizo dharau mwanangu. Ina maana hujakuwepo wakati mimi nafanywa hivi.
Ah. Sasa mimi
Mjeshi kazi yake.
kazi ya mjeshi. Kwa mjeshi ndio kufanya hivyo. Akakuweza.
Mwanangu mbona dharau?
Ah. Sawa, sema elekea wapi mzee?
Mwanangu enda hapo kwa Mrangi. Dukani.
Kwa Mrangi. Ah, lakini kwa mwondoo mwanangu. Ufiki. Sema nini unajua? Panda twenzetu.
Mwanangu muungwana.
Wewe panda twenzetu baba Mungu wa shule panda twende.
Sababu mwanangu kama sote asije mkuu.
Mm. Wewe mbea wako ungesubiria jioni ungelimwagia maji.
My dad is hero.